Ile ukweli kabisa.
Mm.
Mimi sahii ni student.
Mm.
Alafu hii economy yetu na venye iko.
Mm.
So mi kuna idea fulani mi survive nayo, yani kuna idea mi survive nayo. So mi husaka mademu wengi, niko na mademu kadhaa, si hiyo peke yake, wa Saudi Arabia huko.
Mm.
So kitu nafanyanga na najaribu tu mdemu akiingia, unajua pia anakuwaga desperate, hawana msee wa huku yani.
Mm.
Sasa mi nikijaribu akiingia box hivyo, mi naitakia advantage sana kwa akinitumia doa hata kama huyo huyo.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Na guys, kuna hii story ambayo nimeweza kutumiwa na madamu ambaye ni rafiki yangu na ameweza kuniambia, "Jackson, kuna kitu nimeobserve kwa hii online, kwa hizi TikTok nini nini, nimeweza kuona ya kwamba wasichana huko Gulf wana misbehave sana, wana misbehave kabisa, na you are the only person ama ni mtu ambaye ni one of those people wenye ambao wakituma message itawafikia wengi." So huyu madam ameweza kunitumia voice note ambayo nitaweza kuiplay. So kwa wale wanawake wote ambao wanafanya kazi Gulf na wanaume waweze kusikiza hii voice note, na wale wanaume pia wenye wako Kenya ama wako mahali popote pale na wana scam pesa kwa wanawake waweze kuisikia na waweze kutafakari na waweze kujua kwamba kitu wanafanya sio kitu mzuri. Unaona? So the reason why nimeamua kuongea, kuna huyu jamaa mwenye uwanga anafanyia wasichana loyalty test kwa simu ya like amekaa chini anapigia wasichana simu, wasichana wanakuja wanampatia namba za boyfriend zao, wanawa verify kama wanawapenda. Na huyu jamaa anaitwa Harmonize. Harmonize ni nani? Harmonize ni brother ya John Cena Silver. Hawa vijana wako na YouTube channels zao kwa YouTube, na hii ndio kazi huwa wanafanya ya wanga, wanafanya kazi ya loyalty test. Lakini sasa huyu Harmonize kazi yake ni kupiga simu, anapiga simu ya. So there was this video yenye imeenda viral sana. Dem kutoka Saudi Arabia aliweza kupeana namba yake ya simu, boyfriend wake Kenya aweze kupigiwa simu, unaona. Na baada ya kupeana namba ya simu, boyfriend wake aliweza kupeana jina tofauti, unaona, na akaulizwa aconfirm, na akasema ya kwamba ni yeye na anampenda sana na wamekaa na yeye sana miaka kama 5. Sasa ndio huyu jamaa ya nani Harmonize akamuuliza, "What about fulani?" Hey, jamaa akashtuka akasema, "Hey, buda, kwani ulikuwa serious?" Akamwambia, "Yes, nimekuuliza." Akasema, "Ah, huyo tu ni dem pia wangu tu, unaona. Na mbona sasa how comes uko na mademu wawili?" Sasa ndio jamaa akasema, "Hey boss, usirekodi basi, usirekodi, usikuwe una record." Ndio sasa jamaa akaamua kudanganywa danganywa, akaongea ukweli na akasema kwamba yenyewe ni kweli maisha ni ngumu Kenya na mimi niko kwa shule, niko university na life ya university ni ngumu. So yeye amekuwa akifake life akitafuta venye ata survive, unaona, kwa wanawake wa Gulf. Hawa wanawake mnaona Gulf hawa kila wakati kwa TikTok, hawa Team Strong, Team 2023, Team 2024.
Sasa naongea yani naongea ni ile ukweli kabisa.
Mm.
Mimi sahii ni student.
Mm.
Alafu hii economy yetu na venye iko.
Mm.
So mi kuna idea fulani mi survive nayo, yani kuna idea mi survive nayo. So mi husaka mademu wengi, niko na mademu kadhaa, si hiyo peke yake, wa Saudi Arabia huko.
Mm.
So kitu nafanyanga na najaribu tu mdemu akiingia, unajua pia anakuwaga desperate, hawana msee wa huku yani.
So huyu jamaa hivyo ndio aliweza kufanya, na guys, haikuisha vizuri, haikuisha vizuri. Anasema ya kwamba mwanamke amekuwa akimtumia do, alimdanganya anafungua biashara, demu amekuwa akituma do, na anasema sio huyo demu peke yake, ni mademu wengi wenye amefanyia hivyo. So majamaa, mimi nawaongelesha tu na wajaribu kuwaelezea guys, hebu angalieni hii life yenye iko, jaribuni kuangalia mademu wenye mko Gulf, life ni ngumu huko. Ukiona umefika pale maisha yako ni mazuri, jaribu kuangalia hii maisha yako na ujaribu kukumbuka ni nini ilikupeleka Gulf, kwa sababu nyinyi mnaenda tu kutumika na mkirudi Kenya mnarudi tu mnaanza tena shida. Ukiangalia wasichana wengi walikuwa Gulf, wamekaa Gulf miaka mingi sana, lakini waliporudi nini Kenya, maisha yao iliishanga hivyo. Wengine walikuwa hata paka ni watu walikuwa na ushawishi, walikuwa maadvisors kwa mtandao, lakini wakati walirudi Kenya Life yao iliisha, hata wezi hata afford hata bundles za kuingia hata TikTok, hata live ama wapi. So unashindwa ni nini na happen kwa wasichana. Msichana kama uko Gulf, wewe ni advisor, wewe ni mtu ambaye unajulikana, inafaa ukienda Kenya, inafaa uendeleshe ile talanta yako. Kama ulikuwa advisors kwa mtandao, endelea na hiyo advisors, unaendelea kuadvise watu na pia vile vile yani unakuwa kielelezo kipya na pia unajaribu kuupdate watu, wakati ulitoka Gulf ulifanya hivi na hivi. Lakini sasa hivi nimekuja kuona kwa hii mtandao hakuna mtu mwenye unaweza kufuata, hakuna mtu mwenye anaweza kukuadvise. Watu wote hapa hivi wana fake life. Unaona, mtu anakuambia chenye unataka kusikia, lakini ye mwenyewe hata life yake ukiangalia haiko karibu na hiyo vitu anakuambia. So mimi nataka kuplay hiyo audio guys, muweze kuangalia na muweze kujisikilia na pia muweze kujiita mkutano, muone kweli kabisa ukweli huu madam venye amesema ni ukweli ama ni uongo. Mtaenda pale kama mtatafuta huyu jamaa, muende mumtafute pale, anaitwa Harmonize. Huyu jamaa ndiye aliweza kupost hiyo video, nimeiona imeenda viral sana kila mahali na wanawake wameshtuka sana, lakini sasa sijaijua ni kwa nini wasichana wanauanga wanashtuka hiyo time wanasikiza, lakini wakishaenda tu kidogo hivi wanasahau. Juu hizi ni vitu tumekuwa tukiongelelea hapa kila siku, lakini wanawake wasikii, wanawake wasikii. Lakini hatutachoka kuongea, hatutachoka kuongea kwa sababu hata Yesu wakati alikuwa anaongea, alihubiria watu, akawaambia, akafanyia pia miracle, akafufua, lakini bado watu walienda kumuua. So guys, hatutachoka kuongea, tutaendelea kuongea hata kama out of 1000 mtu mmoja ndiye atasikia. Huyo mtu mmoja ndio sisi tuna target. Unaona, huyo mtu mmoja ndio sisi tuna target. So guys, mimi sina mengi, ni hao machache. Wacha tuonane kwa video nyingine. Guys, don't forget to subscribe, don't forget to share tafadhali, na utoe pia maoni hapo kwa comment section, na utuelezee wewe unaonaje kuhusu hili swala la wasichana. Wakati msichana anaona ako na pesa kidogo, yani ye mwenyewe anaona tu amefika, anakuwa helper wa kila mtu. Mwanaume hujaiona, unamtumia pesa, unamlipia rent. Like seriously?
Hapana, you just post kama video kama hii kwa YouTube yako, post pale TikTok. They have to listen to this thing. Waambie sikizeni hii kitu, hii ni si mimi, kwanza ni mtu wa nje amerecord. Hii ni aibu gani? Wewe unatafuta pesa, una watoto, kuliko kutafutia watoto wako pesa kusaidia. Kwa huyu mwanaume ajue alikuwa anarekodiwa. I don't think you got this video. So waweke pale, waambie hata si wewe. Na hii ni aibu sana wewe kutafuta kuacha mamako na babako wakiteseka, ama familia yako, ama wewe ni single mother, alafu sending money to men out here that they are not even appreciating you.